Kwa majina mimi naitwa Saja Philippe. Mimi ndio katibu mkuu wa Chama cha Uzalendo.
Chama cha Uzalendo ndio chama ambacho kimejipanga katika uchaguzi wa Mumbuni North, katika uchaguzi ambao tunautarajia katika ama tarehe 27 mwezi huu. Chama cha CCU kimejipanga aje kuhakikisha mgombea wenu katika hii nafasi amenyakua ule uongozi ama amenyakua hiyo nafasi?
Ya kwanza unaweza sema ni kweli, sisi tumejipanga.
Ndio.
Hakuna chama ambaye inazindua mgombeaji alafu hamna strategy yenu ya kuangalia vile mnaweza shinda. Wengi tumewaona wanakimbia tu kufanya mikutano na kupeana pesa na kupigwa mapicha na kuweka kwa social media kila mahala. Sisi strategy yetu ilikuwa tofauti sana. Hatukuanza na hiyo maneno tunasema mbwembwe. Mbwembwe tunaifanyanga mwisho mwisho. Sisi tulianza na kuzone eneo ya Mumbuni North na chama iliweza kupatia mgombeaji wetu Richard Nzioki ambao wanamjua kama Mbolu. Tuliweza kumpatia watu kama 20 ili waweze kuzunguka na yeye katika eneo ya mashinani, wakiongea na watu, wakiwaambia agenda ambaye tuko nayo kama chama na vile wanaweza msupport Mbulu. Kwa hivyo walizunguka na baada ya kuzunguka, wakati ile muda tuliwapatia wakamaliza, tukaanza kufanya mkutano na vijana, wanawake, wazee, disability, wote tumemaliza. Nafikiria nimebakisha mkutano mmoja tu ambaye nitamaliza hivi karibuni. Na mambo ya mbwembwe sasa ndo nafanya kesho tarehe 21. Sasa mimi kama Secretary General na officials wangu wa National Executive Council kadhaa, MCAs wangu, marafiki wangu, MC wangu, DJ wangu na watu wengine wote, sasa tutaenda kwa ground kukutana na wananchi. Hizo mbwembwe ambayo wanafikiria wanajua kufanya, mimi ndo naijua kuifanya kuwashinda. Sasa tunaenda kukutana na watu wa Mumbuni ili tuweze kuongea na wao na nisafishe ile yote ambaye wamekuwa wakiongea huko.
Tumeshuhudia siasa ya kupeana pesa kwa wananchi, sio katika Mumbuni tu peke yake, bali katika maeneo tofauti ambayo yanatarajia hizi by elections. Nyinyi mmekuwa katika huo msululu wa kupeana pesa kwa wananchi, ama nyinyi mmejipanga aje kuhakikisha kwamba wananchi watawadhamini?
Siasa ya kupeana pesa ni siasa ambaye si mzuri, na kwa njia nyingine pia wananchi wanaipenda. Nimekuambia si mzuri kisheria, lakini wananchi wanaipenda sana, kwa sababu hata ukikataa kwenda kuwapatia pesa wataanza kusema na hujatupatia kitu yoyote.
Ndio. Ndio.
Ile kitu wanataka ni wanataka umalizane na wao hapo kwa hapo. Hawaangalii mambo ya kesho. Ukiwaambia tutaangalia mambo ya kutengeza barabara, hawataki. Wakisema wanataka mambo ya kuleta maji, hawataki. Ile maji wanataka ni pesa saa hii. Na ukiangalia pia ile pesa ambaye wanapatiwa ni shilingi 100, shilingi 200. Na unajiuliza hii shilingi 100 na shilingi 200 itawasaidia kwa muda gani?
Ndio.
Kwa hivyo kwetu kama CCU hatuweki siasa ya pesa mbele. Tunaweka siasa ya sera mbele. Tunauza sera.
Ndio.
Hatuuzi mambo ya kupeana pesa, hapana. Kwa hivyo tunajaribu kabisa ili tuweze kucheza siasa ambayo ni safi, alafu tuweze kuambia watu wa Mumbuni ni vipi ambayo tunaweza wasaidia.
Tunafahamu kwamba kabla ya huu uchaguzi ambao unakuja, ile nafasi ilikuwa imeshikiliwa na chama cha Maendeleo Chap Chap.
Maendeleo Chap Chap, yeah.
Ni sifa gani kuu ambazo mgombea wenu ako nazo ambazo zitafanya wananchi wa Mumbuni North wamwamini kuzidi hao wengine ama hao wagombea wengine?
Kwanza nataka kusema ni ukweli hii kiti ilikuwa na Maendeleo Chap Chap.
Ndio.
Kama ingekuwa ni mchezo wa football, tungesema hawa ndio defending champions. Upande huu mwingine ni sisi kama chama tunajua mgombeaji wetu Richard Nzioki.
Ndio. Ndio.
Kwanza alikuwa ni mkaaji wa miaka mingi, kwanza ni mkaaji wa Mumbuni North kwa miaka mingi sana. Ni mtu ambaye amekomaa, ni mtu ambaye si mara ya kwanza amekuwa kwa uongozi. Huyu amekuwa assistant chief, amekuwa clerk, alianza clerk, akakuwa assistant chief na ameretire akiwa assistant chief, lakini amefanyia watu wa Mumbuni kazi kwa miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Kama si miaka, angekuwa anaendelea bado kuwafanyia kazi, maybe angekuwa kwa chief ama maybe angeendelea na awe kwa level ingine ambayo ni tofauti.
Ndio.
Wakati huu ameamua kuitisha kiti ya MCA ili aweze kuendelezea mambo ambaye ni ya uongozi amekuwa akifanya.
Ndio.
Kwa hivyo si kitu ambaye ni mpya kwake. Ukiangalia wale wamesimama saa hii ni mara yao ya kwanza.
Ndio.
Kijana ambaye anasimama Kisoi
Wa chama cha Wiper.
wa chama cha Wiper
Ndio.
ni mara yake ya kwanza kusimama kwa uongozi. Tukikuja kwa
Harrison wa chama cha Maendeleo.
Harrison ni mara yake, Maendeleo Chap Chap ni mara yake ya kwanza.
Ndio.
Tukuje kwa Misi wa chama cha UDA ni mara yake ya kwanza.
Wa chama cha UDA.
Kwa hivyo ukiangalia hao wengine wote, nafikiria wengi wao wote ni mara yao ya kwanza.
Ndio.
Ule ambaye amekuwa kwa uongozi na si mtu wa kufundishwa kazi ni Richard Nzioki ambaye ni wa chama cha CCM.
Ndio.
Yeah.
Katika maeneo ya Ukambani tunatarajia wakati wa siasa, kila kiongozi anapoenda kuomba kura kwa wananchi, ana yale mambo na ambayo anawaambia wananchi, mkinipa hii nafasi nitawafanyia hivi na hivi na hivi. Ni mipango gani ambayo CCU iko nayo zaidi kuliko wale wengine, na mnaonelea kwamba tukipata hii nafasi tutahakikisha kwamba wananchi wa Mumbuni North wamepata maendeleo?
Kwanza nataka niweze kuelimisha wapiga kura wa Mumbuni.
Ndio.
Mtu wowote ambaye anaitisha kiti ya MCA
Ndio.
hawezi kukuletea maji, hawezi kukuletea barabara.
Ndio.
Kazi yake ni vitu tatu. Ya kwanza ni representation, kuwa represent wapiga kura wake katika bunge ya Machakos Assembly. Sawa? Apeleke maoni yake hapo.
Ndio.
Ya pili ni legislation. Aweze kutengeneza sheria ama sheria yote ambayo inaletwa na executive pale, aweze kuiangalia kama ina manufaa kwa watu wake wa Mumbuni.
Ndio.
Na ya tatu ni nimesema legislation, kuna representation na oversight.
Na oversight.
Oversight ni mambo ya inaangaliwa kazi inafanywa kivipi na county ya Machakos. Ule mtu ako na rasilimali ama pesa, ako na mambo nini yote ya county ni governor na serikali yake, si MCA.
Ndio. Ndio.
MCA naenda akafanye oversight, akafanye legislation na akafanye representation.
Ndio.
Kwa hivyo sisi kama chama tumeelimisha kiongozi wetu. Kiongozi wetu kazi yake ni hizo tatu, lakini kwa sababu chama cha CCU kiko katika coalition moja na Wiper ambaye governor ni wa Wiper, itakuwa rahisi kwake kusukuma maendeleo na mikakati, kwa sababu pia Secretary General wa chama cha CCU ako karibu na government. Kwa hivyo kama yeye hataweza kusukuma maneno, atakuwa anaongea na Secretary General, Secretary General anaongea na government, na tunasema watu wa Mumbuni wafanyiwe kazi. Sisi ndio tuko karibu kwanza na serikali kuliko wale wengine ambao wanaomba kura hapo. Maendeleo Chap Chap wako kwa opposition ya serikali
Wako kwa serikali ndani.
wako serikali ya national, lakini wakikuja kwa serikali ya county hawawezi kwenda kwa governor haraka sana, wako kwa opposition.
Wako kwa upinzani. Ndio.
UDA wako kwa opposition kwa serikali ya Machakos County.
Ndio.
Wale wengine nani? Wiper at least Wako kwa serikali watakuwa wanaenda direct kwa bedroom, wanaitisha mali.
Ndio.
Sisi hata kama tuko kwa bedroom, tuko sitting room. CCU iko sitting room. So ni kupiga tu simu na kuambia governor, mtu wangu wa Mumbuni North, kuna shida, kuna barabara ameniambia iko pahali na amewaambia na imechelewa kidogo, na itaharakishwa mimi nikiuliza, na pia itaharakishwa kama yeye ameweza, kwa sababu sisi wote tuko kwa njia moja. Kwa hivyo mashindano ya Mumbuni North itakani kuwa about vyama zingine, yatakana kuwa in between CCU na Wiper, au wengine waweko kando.
Ndio.
Yes.
Nilikuwa niulize hilo swali kwa sababu tunaelewa kwamba gavana wa kaunti ya Machakos, Wavinya Ndeti, ni mojawapo wa viongozi wa chama cha Wiper ama ako ndani ya chama cha Wiper. Hapo awali alikuwa katika chama cha CCU lakini akachaguliwa na chama cha Wiper.
Kweli.
Unaonelea itawezekanaje gavana kusupport mgombea wa chama cha CCU ilhali yeye pia tumemshuhudia katika hizi siasa akipiga kampeni kwa mgombea wa chama cha Wiper?
Unatakana kujua kwanza Wavinya Ndeti alianzia wapi?
Ndio.
2007 Wavinya Ndeti aliweza kuchukua kiti cha Kathiani constituency, ubunge, na tiketi ya CCU kwa sababu alikuwa amenyimwa tiketi ya ODM Kenya.
Ubunge. Ndio. CCU.
Hiyo ni 2007. 2013 mama aliweza kusimama na CCU kugombea kiti ya governor, lakini akashindwa.
Ndio.
2017 ilikuwa mwaka muhimu sana kwetu. Tulijua kushindana na Alfred Mutua lazima tushikane watu wa CCU na watu wa Wiper. Na pale Wiper haikuwa na nguvu sana, haikuwa na mtu ambaye alikuwa na nguvu.
Ndio.
CCU ndio ilikuwa na governor ambaye alikuwa na nguvu, Wavinya Ndeti. Kwa sababu Kalonzo alitaka, tunasema kusave face, ama alitaka awe na candidate ambaye atakuwa kwa Wiper ambaye ako na nguvu, aliweza kuongea na sisi kwa CCU. Na mkikumbuka vizuri, nilipeana press conference siku moja Nairobi, na nikapeana hiyo press conference na nikasema tumeshikana kufanya kazi baina ya CCU na Wiper, lakini tumempatiana, nilisema nimepeana msichana wetu kwenyu, lakini hatutachukua malipo mahari, hatutaichukua saa hii, tutaichukua baadaye wakati ambaye ameshinda kiti.
Ndio. Wiper.
Mtatupatia 50% ya hiyo government ya Machakos na mtupatie, na tukasign coalition agreement between Wiper na CCU, na hivyo ndio tulishinda hiyo kiti ya 2017. Lakini mnakumbuka asilimia ya 54 point something ambaye ilikuwa inatumika hiyo wakati, na hivyo ndio tuliibiwa kura na Alfred Mutua na wakashinda. Tukaenda kotini tukashinda, lakini tukaambiwa serikali haitaki turudi mambo ya by election, na mama akaweza kupatiwa assistant minister kwa Ministry of Youth Affairs.
Ndio.
Kwa wakati huu sisi na Wiper tuko katika Azimio la Umoja Coalition. Hatuna mikakati ingine, hakuna pahali tumekaa kwa mkutano wowote kwa Azimio na tukasikizana kuwa CCU isisimamishe ama Wiper isisimamishe.
Ndio.
So tuko na ruhusa sisi wote kusimamisha Mumbuni North ama pahali popote Kenya mzima, kwa sababu hatukusikizana pahali popote. Ni sawa CCU kusimamisha Mumbuni na ni sawa pia Wiper kusimamisha.
Ndio.
Mama hawezi kampenia CCU kwa sababu yeye ni member wa Wiper.
CCU.
Mimi siwezi kampenia Wiper kwa sababu mimi ni member wa CCU. Lakini tukakaa chini na tukasikizana, tunaweza peleka siasa yetu vile tunataka. Lakini kwa wakati huu mimi nimeomba kama Secretary General na nikasema hii ni by election, wacha tushindane, yule atashinda ashinde. Ikifika 2027 CCU iko ready kusupport Kalonzo Musyoka for presidency, iko ready kusupport Wavinya Ndeti for governor. Lakini hii ya Mumbuni, mama asimami kama governor hapo,
Lakini kwa nini hatujashuhudia maongezi kama hayo? Kwa maana tumeona
Kwa sababu haijaikuwa, hakuna maongezi ambayo imekuwa, hakuna mkutano wowote ambaye imekuwa. Hii mambo watu wanaongea huku kwa mtandao, hiyo ni ya mtandao. Wanionyeshe pale popote ambaye kuliitwa meeting ya Azimio ama meeting baina ya Wiper na CCU na wakakaa chini wakasikizana. Hakuna meeting. Tumebakisha siku 4 ama 2 katika hii kinyang'anyiro.
Ndio.
Hata wakati huu mimi nikitoka na niseme nimetoa candidate wangu, kuna vile jina yake itafutika katika ballot paper.
Ndio.
Ballot paper imefika jana airport, kila mtu anajua.
Ndio. Ndio.
Hizi ballot papers ziko na jina ya Richard Nzioki, iko na jina ya hata Carl Weathers, huyo amesema alitoka, iko hapo, iko na jina ya Kisoi, iko na jina ya Harrison, yote ziko hapo.
Ndio. Ndio.
Hapo tuko vyama 11. Hiyo ni kusema watu wa Mumbuni wataenda kupata ballot paper iko na majina 11. Kwa hivyo hii si wakati ambaye tungeongea. Kama kuna watu walikuwa wanataka tuongee, tungeongea hata kabla bado ya kupeleka makaratasi.
Ndio. Na kunao huo msukumo labda?
Msukumo umekuwa, lakini mimi nimeukataa. Msukumo imekuwa kwa sababu mimi sioni kisiasa wakati huu hiyo msukumo itatusaidia kivipi.
Ndio.
Ile mimi naweza sema ni kuwa Wiper wamesema wanataka kushinda.
Ndio.
Mimi nawaombea kila la heri. Wakishinda sawa. Pia CCU tumesema tunataka kushinda. Tunataka Richard Nzioki awe MCA wa Mumbuni North. Pia tuombewe kila la heri. Tukishinda tutasalimiana.
Ndio.
Wale tu na ambaye nimesema ni maadui wetu ni wawili. Tumesema one term.
Ndio.
Hakuna haja ya kuwapatia watu two term. Kama ni one term, UDA itoke.
Ndio.
Kama ni one term, mtoto wao ama bibi yao mdogo ni Maendeleo Chap Chap watoke. Hiyo tu. Lakini watu wa Mumbuni wakiwachagua, sisi hatuna budi. Wowote ule atashinda, tutasema yeye ndo ameshinda.
Ndio.
Hii ni demokrasia.
Tukitoka Mumbuni kidogo tukimalizia, siasa zinaendelea kila mahali ambapo kuna hizo nafasi za by election, Na tumeona viongozi wakijitokeza katika hizo area tofauti tofauti kupigania wale wako katika vyama vyao ili waweze kuchaguliwa. Unaonelea ni vyema katika serikali, tumeona ma CS ama mawaziri pia wanajihusisha katika hizo kampeni. Ni vyema kwa serikali kutuma viongozi kama hawa kuwaona katika mambo ya kampeni katika hizo maeria?
Kusema ukweli, kisheria hairuhusiwi mfanyikazi wowote wa kiserikali kwenda nje kufanya siasa pale nje, kwa sababu ukifanya siasa kesho ukikalia ofisi na mtu mwingine akuje wa mrengo fulani tofauti na ile ambayo ulikuwa umeenda kukampeni pale nje, utamsaidiaje?
Ndio.
Maybe utamfukuza.
Ndio.
Lazima kuwe na ile usawa. Kama wewe ni mfanyi kazi katika serikali, hautakani kwenda kukampenia mtu mwingine ama uende kwa kampeni ya kisiasa, kwa sababu hiyo kuwa neutral. It is very important. Lakini sio pia sisi ni Wakenya, hatupendi sana kufuata sheria.
Ndio.
Ukiona wakubwa wamevunja sheria, tumeona president amekampenia watu ameenda mara ngapi, tumeona akivunja sheria, tumeona akipeana pesa.
Ndio. Naibu wake pia.
Sasa kama kiongozi mkubwa anavunja sheria, ministers pia watavunja sheria, na hata wale watu wengine watavunja sheria. Kwa hivyo ni Wakenya. Hata voters wenyewe haujasikia yeyote amekataa pesa ama amefukuza mtu wowote ambaye anafanya kazi kiserikali. Haujasikia wakiwafukuza?
Ndio.
Wako tu hapo wanafurahi, wanaona huyu ni minister na wanafurahi watapewa pesa na wanafurahi kuongeleshwa na yeye, na wanajua huyu ni minister na nataka kupiga siasa, lakini wanamsikiza. So pia nataka kuelimisha wananchi, mkiona watu wakivunja sheria, kama tu vile mtasimamisha viongozi wakipitia kwa upande mbaya kwa barabara, si hata msimamisha akishika mic pale kwa siasa mseme wewe ni minister na utakani kutuongelesha, resign kama minister alafu kuja ufanye siasa, mpaka ile wakati voters Wataelimishwa na wajue haki yao na waanze kufanya vitu kwa njia ambayo inafaa.
Ndio.
Viongozi wao watafuata hivyo. Lakini kama hawatabadilisha tabia, mwenendo wao, hata viongozi hawatabadilisha.
Ndio.
Ya, unachagua kiongozi ambaye anakaa kama wewe. Kama huyo kiongozi ni mwizi, pia wewe ni mwizi.
Wapo viongozi ambao wanasema kwa sasa tunapoongea saa hii, Rais William Ruto anatoa hotuba ya kwa Wakenya, Ndio, kwa bunge.
Ya kwa Kenya, kwa bunge.
Lakini wapo viongozi ambao wameongea kabla ya hii hotuba, wanasema hawaridhishwi na vile rais anapoongoza nchi ya Kenya. Wanahisi kwamba wananchi wamefinyika katika mambo tofauti tofauti. Labda kwa mtazamo wako tu, kwa sababu hatujui anaongea kuhusu nini, lakini unaweza kuwa na ule tu mtazamo kama kiongozi, rais apeleke nchi ya Kenya aje kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027?
Kwanza ni ukweli vile viongozi wanasema kuwa na si viongozi peke yake, asilimia kubwa sana ya Wakenya wanasema na wanaamini kuwa Kenya haiendelei vizuri, haiendi kwa ile njia ambayo inafaa. Na hii asilimia hata imepita 60, karibu hata ifike 70. Uchumi ni mbaya, mambo ya elimu ni mbaya, mambo ya health ya SHA haisaidii, kila kitu imekuwa iongozwi kwa njia ambayo inafaa. Lakini ni kitu moja viongozi kusema mambo haya,
Ndio.
na it is very shameful, ama ndasema ni vibaya sana kuongea tu kwa runinga na kusema Kenya iendelee kwa njia ambayo inafaa, alafu rais wa Kenya akikuja kwa bunge ambaye wewe mwenyewe umekaa hapo kama representative wa wananchi, wanampigia makofi.
Wanamshabikia,
Kwa hivyo si afadhali hata aache kuongea akiwa hapa nje, alafu agoje president afanye speech yake, na akimaliza aende kwa microphone akipatiwa wakati wake na aseme, "Mr. President, ile mambo yote hapo umesema haisaidii Wakenya."
Ndio.
Ama wakifanya debate yao waseme hii mambo ambaye Ruto alisema hapa alidanganyana, facts ni 1 2 3, mambo yaendi vizuri, na wananchi wangu ambaye na warepresent katika eneo fulani pia wanasumbuka na wameniambia niseme hatuendelee vizuri. Lakini tuache kuwa hypocrites, kupiga makofi kwa kiongozi ambaye anapeleka Kenya kwa njia mbaya.
Rais alikuwa hapa Machakos juzi ambapo tupo kwa sasa, na akaahidi mambo mengi tu kwa Wakenya na kwa Wakamba na kwa wana Machakos. Unahisi kwamba yale matamshi ama mambo rais aliahidi kwa Wakamba ama kwa wenyeji wa Machakos yatatimizwa kwa ule muda labda aliahidi? Kwa maana tunaelewa kwamba ni mwaka moja tu na nusu imebaki ili aweze kutamatisha muhula wake wa kwanza, hivi kama atachaguliwa kwa muhula wa pili.
Ni kitu ya kushangaza sana kuwa wakati rais alikuwa anakuja hapa Machakos, tuliona matingatinga mingi sana zimepangwa. Tuliona hata kuna plate ambayo ilikuwa imewekwa kuwa that ilikuwa tarehe 12, ni kama yeye alikuja tarehe 14, alafu tarehe 12 ndio plate imeandikwa. Hiyo ni kumaanisha kuwa barabara ilifunguliwa tarehe 12, lakini kwa hakika yeye alikuwa kwa ground kufungua hiyo barabara tarehe 14. Hiyo kwanza ni uongo ya kwanza. Uongo ya pili, kulikuwa na matingatinga ambazo zilimepangwa ya kuoneshana anafungua barabara itengenezwe.
Ndio.
Lakini kesho yake tuliona matingatinga zikibebwa tena zikipitishwa kwa njia ambaye ni ya Kangundo Road badala ya barabara hii ya kwenda Nairobi rasmi, ikipitishwa huko ndo watu wananchi wasione matingatinga zimerudishwa. Kwa hivyo matingatinga zinaletwe, watu wa Lower Eastern wanadanganywa kuwa barabara itatengenezwa.
Ndio.
Hizi ni promises ambaye rais alikuja kutudanganya hapo Ukambani ambaye itafanya. Sasa ni uongo gani ambaye utadanganyana alafu hiwe ni ukweli? Mimi nataka kusema kama kiongozi kuwa Rais William Ruto alikuja kudanganya Wakamba, na hakudanganya na maneno peke yake, alidanganya hata kwa Actions kabla bado hajasema na mdomo, kuanzia kwa ile plate ambayo inasemekana ilikuwa ya tarehe 12 na akakuja tarehe 14. Matingatinga zikaonekana, zikapigwa picha, news ikaenda kila pahali. Kesho yake tarehe 15 matingatinga zimerudi Nairobi. Kwa hivyo hizo mabarabara hata zijaanza kutengenezwa na zitatengenezwa. Na ukweli umesema, Nicholas, umesema tumebakisha mwaka mmoja na kitu na nusu.
Ndio. Ndio.
Hata wachana na mambo ya mwaka mmoja, wacha tu tuseme nusu mwaka, kwa sababu hii nusu mwaka ikianza ni siasa itaanza.
Ndio.
Hakuna kitu yoyote itatendeka Ukambani na hakuna kitu yoyote itatendeka kwingine kwote ambaye Rais William Ruto amesema atafanya maendeleo. Sioni hizi maendeleo zikifanywa, kwa sababu maendeleo zinafanywa kulingana na ile ushuru tumepata. Kumbuka Kenya iko na deni kubwa sana. Nimesikia kuwa wanasema ushuru ambaye wamecollect sasa imefika to 2.5 trillion.
Ndio.
But sijasikia deni yetu imefika ngapi, kwa sababu mara ya mwisho nilisikia ilikuwa 1 point something trillion. Kwa vile pesa ambayo inabaki ni kidogo sana, ambayo hatuwezi jimudu kama nchi, kwa sababu lazima kuwe na pesa kidogo ambayo inafanya mambo zingine na kingine kidogo imebaki ya development.
Ndio.
So mi sioni development ikifanywa katika hii mwaka moja na nusu ambayo inakuja.
La mwisho, chama cha CCU kiko katika United Opposition.
Kwanza nataka kusema United Opposition ni United Opposition kwa makaratasi, kwa newspaper. United Opposition ni United Opposition kwa maneno ambayo viongozi wanasema. Wakati huu ile mimi najua ni chama cha Uzalendo iko katika Azimio la Umoja Coalition, kwa sababu hiyo ni coalition ambaye tuliweka signature na ina exist na tuko vyama 22 zile zimebaki, Wiper Democratic Party ikiwa hapo, CCU ikiwa hapo, ODM ikiwa hapo na vyama zingine zikiwa hapo, vyama 22.
Ndio.
Wakati ambaye watataka kuanzisha United Opposition, lazima sisi wote tukae chini, tusikizane, tuvunje Azimio la Umoja, tuanzishe mikakati ya United Opposition, hata tuipatie jina.
Ndio.
Unaona hata inaitwa tu United Opposition, ijapatiwa jina.
Ndio.
Tuipatie jina, tukipatia jina tujue kiongozi wetu ni nani, nani chairman, nani secretary general, au ya viongozi wote.
Ndio. Ndio.
Wakishaanza kutengeleza hapo, nataka kukuhakikishia kama secretary general nitakuwa hapo. Lakini kwa wakati huu mimi niko kwa opposition. Kwa opposition.
Ile ambayo sio United.
Niko kwa ile opposition ya halali, Azimio la Umoja.
Ndio.
Hii ingine ya United Opposition nafikiria tu iko na Gachagua. Hiyo ndio anashinda akisema United Opposition. Lakini ile opposition mimi niko nayo inaitwa Azimio la Umoja, na kiongozi ule amebaki, ule mimi najua nitasupport in 2027 ni Kalonzo Musyoka. Ako katika Azimio la Umoja. Hiyo United Opposition nyingine mimi sijui iko wapi. Mpaka ile wakati tutakaa chini tutengeleze tujue. Kama Kalonzo atakuwa hapo kwa United Opposition, nitamfuata hapo kwa United Opposition. Kiongozi Rais William Ruto alisema wale wako kwa opposition hawana akili, hawajajipanga, hizo mambo yote, hawana mikakati.
Hawana mikakati. Ile ni agenda.
Mimi nitasema hivi, nitamjibu rais nimwambie kama ile government ama ile serikali ambaye anaongoza yeye mwenyewe ina akili, kama hiyo serikali ina akili, SHA ingekuwa inafanya kazi. Kama hiyo serikali ina akili na kiongozi wake ana akili, mambo ya elimu ingekuwa iko sawa. Kama hiyo serikali na kiongozi wake ina akili, uchumi ingekuwa iko bora. Na kama huyo kiongozi, na ni yeye kiongozi wa serikali ambaye iko wakati huu, kama ina akili, watu wangekuwa wanasema one term.
Wale wote wana akili wameanza kushikana polepole na wanaanza kutengeneza serikali tofauti ambaye tunailete 2027. Akili yetu hatutaisema saa hii, hata tuko tayari kuitwa wajinga saa hii. Wakati ukifika tutaonyesha akili yetu imefika kiwango gani. Tumekubali kuitwa wajinga saa hii, lakini kama sisi ni wajinga na hao wako na akili, watuonyeshe akili yao ikifanya kazi. Nitaachia hapo.